Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ma'ashara at-tullab at-talibat, tukiwa katika daura ya al-lugha al-arabiyya katika marhala yake ya pili, hili likiwa ni somo la al-qiraa wal-kitaba. Tunaendelea na kitabu hichi taalimu al-qiraati wal-kitabati lilkibari, marhala yake ya pili au juzu ya pili ya kitabu hichi. Leo ikiwa tunaendelea na ad-darsu ar-rabi'. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu ar-rabi'u tanwinu ad-dammatayn ma'a ash-shadda. Tanwinu ad-dammatayn ma'a ash-shadda, tanwin ya dhamma mbili zikiwa pamoja na shadda. Tayib, taban na pia kabla hapo bila shadda. Naam, tutaziona ikiwa dhammatain katika herufi na katika maneno zinapokuwa bila shadda na zinapokuwa na shadda. Naam. Tumeona katika darsa zilizotangulia mbili tanwini ya fatha mbili zinapokuwa na shadda na zinapokuwa bila shadda katika herufi na maneno. Vile vile tumeona tanwin ya kasra mbili. Leo tunaingia katika tanwin ya dhamma mbili. Mtindo ni ule ule wa kusoma, ila tu tunakumbushana tena kwa kuwa tanwin kawaida zinapatikana mwisho wa neno, zinapatikana mwisho wa neno, wala haziwi katika mwanzo wala katikati, huwa zinakuwa juu ya herufi iliyo mwisho wa neno lile. Pia tunakumbushana kuwa tanwin huwa inaingia katika maneno ambayo kwamba ni majina asma, wala haingii katika maneno ambayo kwamba ni vitendo, haingii katika af'al, inaingia katika majina. Hili mnafahamu lidhibiti vyema, kwa sababu kama nilivyotangulia kueleza kuwa mbeleni mtakapokuja kusoma mtakuja kusoma kuwa tanwin ni alama ya kutambua kuwa neno ni jina wala si kitendo. Na kwa nini imekuwa ni alama hiyo? Kwa sababu ya jambo hili kuwa tanwin haiingii katika vitendo, bali inaingia katika majina peke yake. Na tumetangulia kuona katika level 1 kuwa kuna ile al, alif na lam inayokuwa mwanzo wa neno al. Taib, tulisoma tukasema pia kuwa al inaingia katika majina peke yake, haiingii katika vitendo. Na vile vile mbeleni mtakuja kuona kuwa al ni alama mojawapo mwa alama za kujulisha kuwa neno ni jina wala si kitendo. Taib, tutaanza kusoma kwa mtindo ule ule. Aun, aun, kama tunaisikia hii ya mwisho un, hii ndio inayokusudiwa hapo, iko na tanwin ya dhamma mbili, lakini bila ya shadda. Naam, tunapoiweka shadda aun, aun, unaisikia imekazwa na vile vile iko na tanwin. Naam, abun, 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 atun, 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 athun, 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 ajun, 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 ahun, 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 ahun. Naona kila nikisoma naashiria kwa hii arrow iliyokuwa na circle ya red na nasoma kitu gani. Taib, akhun, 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 adun, adun, addun, addun, adhun, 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 arun, Arun, arrun, arrun, azun, azun, azzun, azzun, asun, asun, assun, assun, ashun, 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 asun, asun, assun, assun, adun, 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 atun, atun, attun, attun, adhun, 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 a'un, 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 aghun, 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 afun, afun, affun, affun, aqun, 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 akun, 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 alun, alun, allun, allun, amun, amun, ammun, ammun, anun, anun, annun, annun, awun, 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 ahun, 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 ayun, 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 ayun. Naam, tumesikia tanwin ya dhammatain ikiwa na shadda na ikiwa bila shadda katika herufi zote zile 28. Na kabla hatujaenda kwenye mifano, nakumbusha jambo hili kwa kuwa asili ya tanwini tulisema ni nun yenye sakna. Tanwin asili yake ni nun yenye sakna. Kwa hivyo ukiambia tanwini ya fatha, ina maana utaisoma herufi ile ikiwa na fatha alafu uiweke na nun yenye sakna. Mathalan kama ba ikiwa na fatha tunasema ba, alafu mwisho tutaweka nun yenye sakna ban, itakuwa ni ba ikiwa na tanwini ya fatha. Taib, ba ikiwa na kasra tutasema bi, na tukitaka kuiweka tanwini zikawa ni kasra mbili tutaongeza nun ya sakna tu mwisho, bin. Taib, kama ni ba iko na dhamma inasoma bu, na tukiweka dhammatain bimaana ikawa na tanwin vile vile tu bu, tutaongeza nun ya sakna mwisho, bun. Hii ndio asli ya tanwin. Asli ya tanwin ni nun yenye sakna, lakini haidhihiri katika maandishi. Badala yake ile haraka ya mwisho ya ile herufi tunaiweka mara mbili, tunaifanya double. Hiyo ndio asli ya tanwin. Tayib, mpendelea tukumbushane jambo hili kwa sababu tunamaliza leo hii darsa ya tanwin. Tayib, tumesoma tanwin ya dhammatain ikiwa bila shadda na ikiwa na shadda. Sasa tuingie katika mifano katika maneno. Naam, tukikumbuka hapa kwa kuwa mifano yote hii ni majina wala hakuna kitendo hata kimoja, kwa sababu tanwin haiingii ila katika majina peke yake. Naam, lidhalika haya yote yaliyoko hapa na pia mifano yaliyokuja katika Halaka mbili zilizotangulia, kwa sababu zote ni za tanwin. Kwa hivyo yote yaliyomo katika halaka zile, katika maneno, katika hii box ya mifano, table ya mifano, ni majina wala si vitendo. Ndio maana yameingia tanwin. Kwa hivyo tunaweza mifano hii tukitoa tanwin tukaweka mwanzo wake alif na lam, kwa sababu alif na lam, al inayoitwa al inaingia katika majina peke yake. Kwa hivyo hapa, kabla tujaanza kuisoma kwa mujibu wa darasa leo, nikitoa mfano haya ninayosema adhabun, tukisoma na tanwin. Nikitaka kuweka al, nitaondoa hii dhamma mbili ibakie moja peke yake, alafu nitaweka al hapa mwanzo, al adhabu, kwa sababu haziwezi kuwa alama mbili kwa mara moja hizi, hasa hizi mbili, tanwin na al. Ima ikiingia tanwin al haipasi kuwa, au ikiwa al tanwin haipasi kuwa. Kwa hivyo nikikwambia haya maneno yaweke al, unawajibika kufanya nini? Kuondoa tanwin, bimaana ibakie haraka moja badali ya mbili, alafu uongeze al mwanzo. Badali ya adhabun utasema al adhabu. Taib, katika mifano yote ya table hii unaweza fanya hivyo, na pia mifano iliyokuja katika darasa mbili zilizotangulia unaweza fanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mifano yote ni majina na tanwini inaingia katika jina kama alama ya jina na kuonesha kuwa si kitendo. Vile vile al inaingia katika jina kama alama ya jina na kuonesha kuwa si kitendo. Kwa hivyo unaweza mweka mmoja wapo wa alama hizi mbili, ila hazifai kuenda sambamba. Huwezi weka neno moja al na vile vile likawa na tanwin. Ni makosa katika lugha ya Kiarabu kusema al-adhabun, ni makosa na haizingatiwi kuwa ni lugha ya Kiarabu. Ni imma useme adhabun ibakie tanwin peke yake bila al, au useme al-adhabu iingie al na tanwin itoke. Tayib. Sasa tuangalie mifano hii kwa mujibu wa darsa ya leo. Hiyo ilikuwa ni kama faida na kukumbushana. Kwa mujibu wa darsa ya leo tutasoma haya maneno na utaona kila neno linafuatwa na neno jingine ambayo kwamba maneno hayo mawili yameshirikiana kuwa herufi yake ya mwisho ni moja, lakini kwenye neno la kwanza utapata iko tanwin bila shadda na linalofuata iko na tanwin pamoja na shadda. Kwa hivyo nimeweka maneno mawili mawili. Taib, ingawa maneno ni tofauti lakini yamekuwa sawa mwishoni huku kwa kuwa yote yamebeba herufi moja. Taib, yote yamebeba herufi moja huku mwisho, ili tupate kuangalia mazoezi ya kuwa tanwini ya dhammatain bila shadda na tanwini ya dhammatain ikiwa na shadda. Naam, katika maneno adhabun, adhabun. Kwa nini nimesoma hivyo? Kwa sababu aini na fatha inasomwa a, alafu dhali na fatha baada yake kuna alif ya sakna. Kwa hivyo dhali ya fatha inasoma dha, lakini imefuatiwa na alif ya sakna, kwa hivyo inawajibika kuvutwa. Alif ya sakna inapokuja baada ya herufi yenye fatha inakuwa harful maddi, ni yenye kuvuta. Kwa hiyo utasema dha, ndio nikasema adha. Kisha ba ina dhammatain ni bun, adhabun. Taib, naam. Hiyo ni mfano nimependelea kukariri tena katika darasa hili namna ya kusoma maneno ili tupate kutekeleza masomo yaliyotangulia yote. Naam, isiwe mnashikilia tu kusikiliza vile mimi nimesoma mkahifadhi hivyo tu, la, mjue namna kusoma kwa herufi, kwa kuangalia. Lau utapewa neno hili bila kusomea ukaambiwa lisome mwenyewe, unastahili kulisoma, useme shin iko na fatha, wewe mwenyewe unasema na moyo wako. Kwa hivyo alafu unasoma, inastahili kusoma sha, khalas unasoma sha. Alafu ra ina dhamma mbili inasoma run, lakini imewekwa shadda run, inashikwa, kwa hivyo sharrun. Naam, tuanze. Adhabun, adhabun, rabbun, rabbun. Tumeona tofauti ya bahini na bahini iliyotangulia. Taib, hapa hini lao tutaitoa shadda kwenye rabbun, tutasema rabun, lakini ina shadda imesoma rabbun. Naam. Wahidun, wahidun ikiwa bila shadda, ikiwa na shadda dal, diddun, diddun, unasikia imekazwa dal. Junahun, junahun, haijakazwa junahun, lakini hapa ha yake imekazwa.
Pamoja na kuwa na tanwin kwa sababu ina shadda, nasema shuhun, shuhun. Nasikia ile ha imefanya kuzuiliwa kwa mdomo, imekuwa hold for some seconds, kisha ndio imekuwa released. Hiyo ndio shadda, unaikaza ile herufi, maana unaihold kwenye mdomo wako. Naam, kabla kuiachilia. Alimun, alimun, summun, summun, laghaffarun, laghaffarun. Hapa maksudiwa ni hii ra, ndio naona iko kwa rangi ya kijani, herufi ya mwisho haina shadda, ina tanwin. Run, hatukusema run, la, tumesema run. Usichanganyike na hii ni fa iliyowekwa shadda. Iliyowekwa shadda hapa ni fa, tukaikaza fa fa, kisha iko na alif ya sukun, kwa hivyo inafaa kuvutwa kwa sababu yenyewe ina fatha, tukasema fa. Taib, la ghaffa, lakini malengo yetu ni herufi ya mwisho run, hatukusema run, hapana, run bila shadda, la ghaffarun. Naam, kisha ra yenye shadda na tanwin nasema sharrun, sharrun. Naam, haqiqun, haqiqun, shiqqun, shiqqun, uluwun, uluwun, bila kukaza wao, uluwun, lakini hapa wao imekazwa, iko na shadda. Afuwun, afuwun. Naam, barqun, barqun, ahaqqun, ahaqqun, rusulun, rusulun, fatallun, fatallun, ma'lumatun, ma'lumatun, sittun, sittun, sharikun, sharikun, shakkun, shakkun. Unapata imekazwa shakkun, shakurun, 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 mustamirun, mustamirun, umyun, umyun, qawiyun, qawiyun, mubinun, mubinun, musinnun, musinnun. Naam, tumesikia hapo hizi herufi zilio mwisho wa haya maneno na zile ambazo kwamba ziko na tanwini ya dhammatain bila shadda na zile zilio na tanwini ya dhammatain pamoja na shadda na namna zinavyotoka na zinavyotamkwa. Naam, kabla ya kufunga hapa, ningependa kutoa faida hili na kutanabahisha kuwa herufi yenye shadda asili yake ni nini? Herufi yenye shadda asili yake ni nini? Taib, herufi yenye shadda asili yake huwa ni herufi mbili, huwa ni herufi mbili. Ya kwanza iko na sukun na ya pili ndiyo iko na haraka. Yani hapa tukisema hii rabbun, asili yake hizi ni baa mbili, ni rabb, rabb, ra harufi ya kwanza, alafu kuna baa ya sukun rabb, kisha kuna baa ambayo kwamba iko na nini? Iko na haraka ya hii ni tanwini bun. Kwa hivyo tukasema rabb, rabb, bun, rabb, rabb, bun. Hiyo ndio haki yake rabbun. Lakini kwa vile zimefanana inakuwa ni uzito kuzitamka kila herufi kivyake, zikaunganishwa ikafanywa moja, lakini ikawekwa hii shadda ya kujulisha hizi ni herufi mbili, ya kwanza ina sakna na ya pili ina haraka. Ndio ukisoma unasema rabbun, rabbun. Taib, bun, unasikia imefanywa kushikwa. Kwa hivyo kuna herufi mbili hapa. Nazungumzia shadda. Asili ya shadda huwa ni ile herufi iliyo na shadda, ziko mbili, ziko double. Ya kwanza ina sakna, ya pili ndio iko na haraka. Taib, tumeona kabla ya hapo asili ya tanwin ni nun yenye sakna, na asili ya shadda ni harufi yenye au ni double, harufi ziko double, ziko mbili, Ya kwanza yake ina shadda, inayofuatia ndio iko na haraka. Lidhalika wanaiita alharfu almudhaaf, herufi iliyokuwa doubleized. Tayib, alharfu almudhaaf, kwa sababu asili yake ni mbili, ya kwanza ina sukun, ya pili iko na haraka. Tayib, hii ni kama faida utaiweka, tutaiandika kando, lakini cha msingi ujue namna ya kutamka herufi ikiwa na tanwin, na tanwin ile ikawa hakuna shadda pamoja nayo, na pia herufi ile ile inapokuwa na tanwin na shadda, ujue namna kutofautisha na uweze kuitamka vyema katika herufi na katika maneno pia. Mifano inapokuja uweze kutofautisha, lisije neno liko na shadda ukalisoma kwa njia ambayo kwamba anayekusikia hajatambua kama hilo neno liko na shadda, hajatambua hiyo herufi kuwa iko na shadda. La, lazima anayekusikia atambue tofauti ya herufi unapoisoma ikiwa na shadda na unapoisoma ikikosa kuwa na shadda. Sawa herufi ile iko na haraka moja au iko na tanwin haraka mbili, double. Tayib, naam, kwa sababu shatangulia kusoma herufi yenye shadda bila ya tanwin katika level 1. Sasa hapa tumesoma herufi yenye shadda ikiwa na tanwin. Naam, tumalizie darasa yetu. Kuna hizi tamrin. Mujibu wa kufanya tamrin ni vile vile tuliotangulia kueleza na mmekuwa mkifanya hapo nyuma. Mnaisoma darasa nzima mwanzo hadi mwisho, hamtasoma hizi tamrinat, utasoma darasa peke yake kama vile nilivyoisoma mimi. Tayeb, bila ya kukariri. Mimi nimekariri ili usikie vizuri. Kama mara ya kwanza hujisikia vizuri, usikie mara ya pili, lakini wewe utaisoma bila kukariri mara moja peke yake. Alafu utaiandika darasa pia kwa mkono wako vizuri mwanzo hadi mwisho, upige picha waraka utumane. Naam, na ile ukisoma utajirekodi utumane audio. Tutakomea hapa. Tamma الدرس الرابع بعون الله وله الحمد والمنة، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.